Ukombozi wa umma kimekuja kutukomboa sisi, mimi, wewe na yule pale. Kazi yetu ni moja ambayo tunaikusudia, ni kwenda kuonesha sehemu panapovuja, kwenda kuonyesha sehemu ambapo pana changamoto kwamba hapa hapaendi sawa. Halmashauri ya Tunduma huwa inatoa fedha kwa ajili ya kila kata kwa maendeleo, lakini fedha hizo zinatumika vipi? Fedha hizo zinawaendeleza watu ambao wanaenda kuwawakilisha nyie kule. Kazi yetu ni moja, kuwakumbusha thamani ya kura yako wewe mmoja mmoja. Thamani ya kura yako unatakiwa kufanya nini? Hatutaki kwenda kupeleka kura zetu kwa watu wa Uyole, sijui Mbeya huko Uyole. Hapana. Tunduma kuna jamu, tumetokea na shida, mtu anawasha gari Uyole, sijui anapanda za abiria aje afike, tumeshakwisha. Tunataka mtoto wa nyumbani ili aje kutuongoza hapa nyumbani kwetu, kijana ambaye tuko naye. Lazima tufanye mabadiliko, hatutaki uongozi wa kupewa.
Ana kondoo, ana kagodoro, anawinda udiwani, anauwinda mamlaka ya wanaHalf tarehe 29 mkamkatae kwenye box. Na wakati wahakikishia wana ushindi, Joseph Mwakajinga ndiye diwani wa kata ya Songea, watake wasitake. Alafu tufike sehemu sasa tuanze kuambiana maneno makali magumu huko walikokaa huko majumbani, wasije wakafikia tutashinda kwa mbinu. Wana Half, kama mtatoa ridhaa, mtatoa kura zenu, mkaenda kwenye tume, mkaenda siku ya tarehe 29 mkimchagua Joseph Mwakajinga saa 10 jioni anatangazwa kuwa mshindi wa kata ya Songea ambaye atakwenda kuwakilisha wananchi ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma.
Hili sio bata, huyu ni kuku wa kienyeji. Mmeona nyinyi wenyewe uwezo wake wa kuongelea. Na alikuwa ananiambia jambo moja, anasema mheshimiwa, baada ya kupita nitakwenda kurekebisha. Anatambua kwamba sekondari na shule ya msingi michango haina utaratibu kila siku. Anasema kila siku watoto mara lete 500, watoto mara lete 1000, watoto si mchango huu na huu kila siku. Ameniambia Mheshimiwa Mwakajinga, mtakapomchagua tarehe 29 atapita mashuleni kushughulikia na ataitisha mikutano kwa kuzungumza na wazazi, mnataka nini? Utaratibu wa nchi yetu, elimu ni bure. Haya ni mambo ambayo Mheshimiwa Mwakajinga, ninaomba kula zenu wote wanasogea. Naomba wanaosema tarehe 29 tunakwenda na Joseph Mwakajinga.